Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'du. Basi kulikuwa na mtu aliishi maisha ya dhiki sana na ufukara mkubwa sana alipata. Mtu huyu ikabidi anahangaika kutafuta muradi wake wa maisha, kile analofanya haliwi. Akienda kwa ali mmoja ya mwanachuoni mkubwa kwenda kumuuliza na kumwambia mashakili yake alikuwa nayo, na yule mwanachuoni akamuuliza, katika maisha yako wewe unaoishi hivi sasa, hali unaswali sala tano msikitini? Akamwambia naswali sala tano. Akamwambia, je, unaswali msikitini kwa wakati? Akamwambia naswali msikitini kwa wakati. Akamwambia, je, kuna wakati vile vile unasoma Qurani? Akamwambia he, nasoma Qurani. Akamuuliza tena, je, hivi kuna wakati unamdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unastaghfir? Akamwambia yote hayo ninafanya. Akamwambia, je, unawauliza ahli zako, jamaa zako, ndugu zako, wazee wako ulikuwa nao unauliza? Akamwambia nao tabia hiyo kuuliza. Akamwambia, una tabia wewe unapokuwa chooni unazungumza chooni? Akamwambia sina tabia hiyo kabisa. Akamuuliza tena, unapokuwa una tabia vile vile ya kuingia chooni uko unatema mate? Akamwambia sina tabia hiyo kabisa kabisa kwa maisha. Akamwambia, je, una tabia vile vile ya kukata kucha kwa mdomo? Akamwambia sina tabia kama hiyo kabisa. Nafahamu. Akamuuliza masuala mengi ambayo mengine katika hayo nakwambia. Mwisho akamuuliza swala, hal wewe unaombea dua wazee wako walokuzaa? Akamwambia mimi sina tabia hiyo kabisa ya kuombea dua wazee wangu. Akamwambia basi jambo hilo ndio linakusababisha wewe ufanye upate huu ufukara uliokuwa nao. Ndugu zangu Waislamu, jambo lililokuwa kubwa sana na Mwenyezi Mungu atuhusia katika Qur'ani kuwafanyia ihsani wazee wetu, kuwauliza walikuwa hai tuwaulize na kuwaendea. Na kama wazee washatangulia, hakuna jambo kubwa kama kuombea dua na kuwapigia fatiha na kuwatolea sadaka. Laiti bali laiti kilijua jambo ambalo kuja tena duniani kulifanya, ikilikuwa anatoa sadaka. Unafahamu? Kwa hivyo maiti kuombea dua ni jambo kubwa sana na inakufanyia wepesi mambo yako ya dunia na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila ina mitihani, isipokuwa kwamba wewe unapata mitihani kwa sababu wazee wako. Kuna aina ya mitihani, lakini kuna mambo mengine hayendi kwa sababu ya problem wazee. Watu wanapata mashaki, wanakwenda huku na huku kwa waganga kusolve problem na ma problem hayawi kabisa. Yote kwa sababu ya nini? Hawatazami wazee wao. Mtu mzee wake hai, mama yake hai, baba yake hai, inafika wiki nzima hata kwa simu hamuulizi, inapita mwezi mzima hata kumpitia hampitii. Na wanakaa mji mmoja huo, mashughuli mengi. Haya mambo yanakuwa yanaondoa baraka katika maisha, yanaleta madhara katika maisha, yanaleta babalaa na mwisho wake inakuwa ufukara ambao unamzunguka mtu. Imekuja katika hadithi moja, kuna mtu alitoka kutoka Yemen akaenda na mamake kuna kufanya haji. Basi amali zote Arafa, Muzdalifa zote mamake akambeba mgongoni mpaka akafanya tawafu, kila kitu akamaliza na haji. Alipomaliza ile haji akamwambia Sayyidina Umar radhiallahu anhu, alikuwa ndo khalifa wakati ule, akamwambia khalifa, mimi nimefanya haji na mama yangu na haji yote mama yangu kambeba mgongoni, hali mimi nitaweza kupata kumlipa ujira ambalo nzaa? Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamwambia, lile chozi alikuwa mama yako pale analia wakati anakuzaa wewe, chozi moja litakulia, basi huwezi kumlipa mama yako kabisa. Unafahamu? Huwezi kumlipa mama yako kabisa. Unafahamu? Tazama hivi, mtu katoka toka Yemen mpaka akaenda kufanya haji na mama yake na kambeba mgongoni. Kwa hivyo wazee ni ukafanyia mambo yalikuwa mazuri, washakufa, kuombea dua, kuwapiga fatiha kila siku, kuwapiga fatiha, hiyo jambo liko sana. Wahai waulize, waendee, wafanyie mambo yalikuwa khairati. Mambo haya yanaleta khairi fi dunia na akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.